Assalamu alaikum.
Sauti, sauti.
Wa alaikum salam.
Salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amin.
Haleluya.
Kwa jina naitwa Fatuma, wenyewe mnapenda kuniita Kitasa. Leo ningependa kuwakaribisha kwenye Kitasa Mama, maana na Kitasa Mama na Kitasa Toto tu. Kitasa Mama ni branch kubwa ambayo ipo Kinondoni na nina Kitasa Toto iko Tandika Davis Corner, na pia kesho Mungu akijalia inshallah nayafungua Kitasa Dodoma, takuwa maeneo ya Makole.
Makofi jamani tafadhali.
Kwa hiyo sina cha kuongea chochote zaidi ya kuwakaribisha sana wateja wangu.
Jamani, makofi tuache show.
Bila wao hakuna Kitasa, hakuna kitu chochote. Peke yangu siwezi. Nawapenda wateja wangu, naomba mnisapoti, msinichoke mimi dada.
Na Kitasa Hair unauza nini na nini?
Kitasa tunajishughulisha, tunauza nywele grade A12 asilimia kubwa, tunauza miwani, tunauza vigauni, mwenyewe nasemaga vigauni vya kunywa bia au vigauni vya kuwa free. Nauza high heels, sendo, bila kusahau mimi Muislamu kidogo nauza na hoodie.
Wakunukia. Na nywele zako zinatoka wapi?
Nywele zangu mimi zinatoka China.
Okay.
Natoa China, lakini good grade.
Sababu ya Juma na Masha kwa hapa.
Masha na Juma nimewachagua kama siku hizi maisha yamebadilika. Hakuna biashara bila makelele. Kwa hiyo ni Juma na Masha ndo kama wapiga makelele. Wenyewe mnasema mabarozi.
Mabalozi.
Mabalozi.
Yes, yeah.
Mabalozi wake.
Ah, balozi umepata.
Wengine makelele hatuwezi, kwa hiyo wanaoweza wanaomudu ni wao. Kwa hiyo nimewachagua wawe wasaidizi wangu wa kunitangazia biashara yangu.
I'm here right now.
Tupo hapa.
Haya, Juma, tuambie chochote.
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito. Karibuni sana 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 dukani kwetu Kitasa Hair. Hili ni duka la nywele original kabisa, grade A. Maana kuna yale makapi makapi. Nywele original naijua tu, ukipitisha mkono hivi nywele zile hazibaki mkononi. Kwa hiyo tunajivunia hilo kwa kweli. Na mkurugenzi wetu hapa, bosi wetu, na juzi tu ametoka China kuchukua mzigo wa moto wa kutosha kabisa, na panapo majaliwa kesho Jumamosi tutakuwepo pale Dodoma, tunafungua tawi letu kubwa kabisa.
Dodoma mjini.
Kwa hiyo waheshimiwa wote wanakaribishwa pale kupata nywele kutoka Kitasa Hair. Jamani, waleteni wake zenu Kitasa, Kinondoni, Tandika na Dodoma, popote msimu huu wa sikukuu. Lolote inaweza katokea, inaweza kuna punguzo, lakini kwa sababu mzigo wetu ni wa moto, punguzo mtatusamee kwa kweli.
Hamna punguzo lipo.
Lipo. Na haya, punguzo bosi kashasema lipo, mmependelewa. Dodoma, Dar es Salaam, Kinondoni pamoja na Tandika. Kwa hiyo maduka yetu yapo wazi masaa 24, lakini kwanza saa 2 mpaka saa 4 ndio 24 hiyo. Kwa hiyo karibuni sana, mwachukulie wake zenu, wapendeze, wadamshi. Mwanamke akipendeza ni fahari kwa mwanaume, anasifiwa, unampendezesha mke wako. Umeona Mpemba anavyoshughulikia mke wake. Cheki mambo hayo. Karibuni sana.
Sawa.
Masha, tukusikie.
Masha. Balozi Masha karibu.
Balozi Masha.
Okay, kama mnavyoona jamani tuko Kitasa Hair, lakini make mimi mfupi kidogo. Bosi utakuwa kae nyuma.
Simbane bane bosi Masha.
Jamani, nikiwa kama balozi wa Kitasa Hair, kama unavyoona mzigo tunao mpya. Tunaanzia hapa usiku wa leo, lakini pia usiku wa leo tutaondoka zetu wapi? Dodoma.
Dodoma.
Kwa hiyo jamani, wale wachati wa Dodoma nataka kusema nao jamani, Kitasa yuko na nyinyi kidani dani. Acheni kuwavalisha wanawake zenu manywele ya magabugabu.
Ndio nywele hazieleweki.
Nywele hazieleweki, mtu unashika nywele, nywele imenyoka. Sio mtu unashika nywele, nywele makamba mama. Na nyinyi pia wadada wa Dodoma, tunakuja huko maana Kitasa amesema anawafanyia shindi, lakini shindano ifanya amewekea bei rahisi.
Kabisa.
Ehe, jamani Dodoma tunakuja, mpokeni Manyonyo na Juma Lokole, mpokeni Kitasa Hair. Ukimuona Kitasa mbele, umemwona Juma Lokole, umeona Mashalavu. Nitakuwa nimemaliza. Sina hata mambo mengi.
Karibuni sana.
Sawa.
Maswali.
Okay.
Maswali.
Kwanza hongera Kitasa.
Njoo hapa, njoo hapa.
Kitasa njoo kae kati.
Tajiri kabisa kwa kitu kikubwa
Swali na majibu.
Kabisa.
Tajiri, jamani mumzoe tajiri wetu apendi mic. Leo limemkuta jambo.
ambacho nakifanya. Uzuri ni kwamba tuko katika msimu wa sikukuu na kila mtu anatamani kupendeza, watoto wa kike wanatamani kupendeza, wake zetu, wapenzi zetu wanatamani kupendeza. Naamini kuna Mwajuma yuko Buza anatamani kuingia Kitasa Hair na kununua nywele. Pengine utaratibu wa nywele ambazo zinapatikana hapa, kwa maana kwamba gharama zinaanzaje? Je, Mwajuma ile kwa Buza anaweza ku afford kuja Kitasa? Kwa sababu ukiangalia ile duka kwa haraka haraka, Mwajuma kutoka Buza anaweza kuogopa kuingia. Utaratibu wa gharama za nywele zinaanzia kiasi gani?
Mwajuma wa Buza, na ndio maana nimewapelekea Tandika. Niko Davis Corner, wenyewe wana duka lao. Na nywele unayoikuta hapa unaikuta Tandika.
Okay. Kwa maana Mwajuma Abuza anaweza kununua.
Anaweza kununua. Kwanza mimi wateja wangu wengi asilimia kubwa ni maskini wenzangu.
Waswahili. Kabisa.
Mimi sinaga yani mteja mtu sijui tajiri, tuwaga wenyewe tunajiita matajiri majina tu. Lakini maskini wenzangu ndio wateja wangu, yani namba moja walioikuza Kitasa Hair. Unajua sisi maskini tuko hivi, bora mtoto asiende shule, ila mama mtu niende shuleni nimependeza.
Kabisa.
Aha.
Hey!
Haya Kitasa, tulitegemea pengine tuone mabalozi wawili wa kike. Tunajua labda Masha atavaa nywele kuwakilisha Kitasa Hair, lakini tumemwona Juma.
Juma, unavaa ile wigi huko au uvai?
Eh?
Labda kwa nini umemchagua Juma?
Unavaa hapo?
Naye anavaa.
Njoo nivalishe.
Nitavaa wigi, hamna shida. Si ndio swali lako watakao kwa mnafiki mkubwa.
Njoo nivalishe. Yaani wati mnafiki sana.
Sawa Juma, kuna watu wapo China bwana.
Nivalishe ndugu wangu, nivalishe.
Kitasa amesema mzigo amefuata China. Kuna watu wamesema China bwana, Dar es Salaam huku watu wanapigwa sana bei, yaani zinaongezwa mara 10. Sasa wewe ukiwa kama balozi wa Kitasa, labda unaaminishaje wateja kwamba kwa Kitasa hawapigwi?
Hakuna China sio Buza, Sheikh. China unatumia nauli, unatumia visa, una hoteli, kuna kula.
Kuna nauli, kuna vitu.
Kwa hiyo ndio maana tukaweka, kwa sababu Kitasa Hair ipo kwa ajili ya wakombozi wa kila aina. Yaani anayejiweza na asiyejiweza. Hapa kuna nywele mpaka mili kwa dola unalipa. Ukihitaji nywele unalipa kwa dola. Na hapa kuna nywele mpaka ya Mtanzania ambaye analipa hata 200,000. Unapata 50,000 unapata. Kwa hiyo hatujachagua matabaka. Kwa hiyo yote mwenye 50,000 anapata, 200,000 anapata, milioni 3 anapata. Kwa dola unalipia, Wamasaki wenzetu wanapata. Kwa hiyo waliokopo China wamezungumza kwamba oh jamani, wale wanafanya biashara na sisi tunafanya biashara. Hakuna mfanya biashara mzembe. Kila mtu anatumia pesa. Na kwenda China unatumia pesa, uendi bure. Umeelewa vizuri? Tofautisho kupelekwa na kwenda mwenyewe.
Baba Levo kapelekwa.
Na wafanyabiashara wengi wanapeleka. Wengi.
Kwa hiyo biashara hii ndio maana ikaitwa biashara, ndugu yangu. Lazima ufanye biashara upate nini?
Haya.
Maokoto.
Upate maokoto.
Sawa, mimi nina swali moja kwa Kitasa, hongera sana. Lakini ningependa kujua kitu kimoja kwenye wimbo wa Diamond wa Harmonize Inama akiwa na Diamond
Yupo.
Nimeisha.
alisema Doni Masha Kitasa kwenye Bunyero kipindi hicho.
Ndio hatimaye leo mmemwona live huyu hapo.
Ningependa kujua sasa ukaribu wako na Simba ulikuwaje mpaka akakutaja, na pengine wakati huo ulikuwa unafanya biashara, yaani hivyo, yani ilikuwaje kwenye ngoma ile ukatajwa Doni Masha Kitasa kwenye Bunyero, huyo ndio Kitasa mwenyewe.
Huyu ndio Kitasa mwenyewe sasa aleimbwa.
Huyu ndo mimi mwenyewe tu mtoto wake.
Mimi
Sogea hapa.
Karibu mic.
Nasibu ni familia.
Sauti itoke.
Yaani sisi ni familia, yani familia kabisa. Yani kwa hiyo siwezi, yani ni kakaangu sana. Yaani Mama Bi Sandra kama alivyomzaa Nasibu, alivyomzaa Esma, tuseme kanisa na mimi. Kwa sisi ni familia kabisa. Kwa hiyo kutajwa unaweza ukatajwa, lakini ukawa kuna vitu havipo. Ile ni nyimbo na sisi ni familia.
Kabisa.
Ile ni familia yangu. Yaani sidhani kama ninajibu kubwa sana. Biashara nafanya toka zamani, mimi biashara zangu ni nywele. Hiyo ni biashara yangu ya miaka mingi sana. Toka nanitaja biashara yangu ni hiyo. Kwa hiyo ni familia tu ile.